Mauti, time ishasogea. Wadakhala ala rasulillah, akajongelea kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakana alhabibu, wakati huo kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yamsahu wajhahu, anapangusa uso wake, bimain baridin, kwa maji yaliyo ya baridi. Wayad'u Allah, huku akiwa anamwomba Mwenyezi Mungu, qailan, kwa kusema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawin alayya sakarati lmauti, nipunguzie, nifanyie wepesi wa kitu kiitwacho sakarati lmauti, kimenizidi hivi sasa. Wayakulu, kisha akisema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, inna lilmauti la sakaratun, hakika kwenye kifo kuna mvinyo maalum atauonja kila mmoja. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema maneno kama haya. Hali yetu itakuwaje tukifika pale kama pale sisi? Anasema maneno hayo aliyotamkiwa na Mola wake, liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sisi tuliojaa madhambi kuanzia kwenye kichwa mpaka miguuni, pale tutakuwaje? Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, Mwenyezi Mungu anasema la ukhriju abdan min ad-dunya, mimi simtoi mja yoyote katika dunia hii, na mja huyo wa uhibbu an arhama, nikawa nataka kumrehemu mja huyo kwa kumtia peponi, simuondoshi katika dunia hii hatta uwafiyahu bikulli sayiatin kana amilaha, mpaka nimlipe kwanza kwa kila ubaya ambao alikuwa akiufanya, nimlipe imma sukuman fi jasadihi, maradhi katika mwili wake, au ikdaran fi rizqihi, au nimpe kupungua kwenye riziki zake, au musibatan fi badanihi au waladihi au ahlihi, au nimpe msiba tu katika mwili wake, mwanawe au watu wake. Nitamfanyia haya hatta idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, mpaka likibakia kosa moja halifutiki kwa yote hayo, kubwa mno kosa hilo. Wakati huo sasa, kama halikufutika kosa hilo kwa mambo yote hayo, shaddadtu alaihi sakaratul maut, nitamfanyia ugumu na uzito wa sakaratil mauti, hatta yalqani, ili aje akutane na mimi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku alivyozaliwa na mama yake, mweupe hana dhambi. Kwa hali hiyo, mja Mwenyezi Mungu, ukiyaona mambo yanakupita yanakufika fika, maradhi mara hivi mara hivi, usiyahisabu kuwa ni mabaya matupu, mengine yanakuwa ni tahurun, kisafisho chako cha madhambi insha Allah. Na hata ukimwendea mgonjwa kumkagua, basi mwambie la baasa, hakuna ubaya ulionayo, tahurun insha Allah, hicho ni kisafisho cha madhambi akipenda Mwenyezi Mungu vile vile. Yategemea imani yako itakavyokuwa na umadhubuti wako utakaokuwa nao. Hukufuru, humshirikishi Mwenyezi Mungu, unabaki kwenye imani huku kumdhania Mwenyezi Mungu mazuri tu, mazuri tu, humdhani vibaya kabisa kabisa. Mtume akawa anaomba Allahumma hawwin alayya sakaratil mauti, wa yaqulu subhanallah inna lilmauti lasakaratun. Ar-rasulu, huyu ni mjumbe Mwenyezi Mungu, khairu khalqillah, ni mbora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Yasalu Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu an yuhawwina alayhi sakaratil mauti. Famadha nasna'u nahnu, tutafanya nini sisi? Waqad wasafa lana Amr ibn al-As, hali ya kuwa eneo hilo la sakaratil mauti katusifia sahaba wa Mtume Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Ametusifia kwenye sakaratil mauti Amr ibn al-As. Ma huwa al-mautu, ni kitu gani mauti? Baada ma mata, alipoondoka duniani Amr ibn al-As, waraahu ibnuhu Abdullah fil manami, na akamuona mwanawe akiitwa Abdallah usingizini, kamuona babake. Alipomuona akazungumza, Abdallah akamwambia baba yake, faqala lahu ya abati, e baba, laqad kunta tatamanna, baba nakumbuka ulikuwa unatamani wewe, wa anta hayyun, wakati uko hai ukitamani, tatamanna ahadan, aweko mtu yoyote, yasifu laka almaut, akusifie mauti yakoje. Sasa Wakad dhuktahu, ushayaonja baba mauti. Na mie mwanao nakwambia, fasif li almaut, nisifie mauti babangu, njieke tayari na mimi niyajue angalau kidogo, japo kuwa thuluthi moja nipate. Faqala Amr ibn al-As, Amr ibn al-As akamwambia, naam mwanangu, kaa tayari, kama una kalamu andika, kuna mambo makubwa sana kwenye mauti. Ya Abdullah, ajiduni, najiona mimi wakati ninatoka roho, au raaituni, au najiona mimi fi sakarati lmauti kaanna samaa, wakati ule najiona kama kwamba mbingu zote saba kad intabaqat ala al-ardi, zimeambatana na ardhi pamoja zote, na mimi niko katikati pale. Mbingu saba zote zimeshuka chini, halafu zimekambatana na ardhi chini, na mimi niko kwenye ardhi ile. Sasa nifikirie nikoje pale wakati ule. Wakaanni, na kama kwamba mimi atanafasu min thuqubi ibra, natoa pumzi na kuzivuta kwenye tundu ya shindano, sizipati namna kama hiyo. Hata kama nitawekea oxygen puani sipati kitu. La tatu, wakaanni usfurun, na kama kwamba mimi ni kidege kidogo, ala miqlati zaitin, niko juu ya kikaangio, ndani yake mna mafuta ya moto yamekaangwa, kwa kukaangia samaki au kupikia badia au kufanya, niko mimi kama kidege kidogo kwenye karai la frying pan, niko pale ndani yake mimi. Araaitum zaita, si mmeyaona mafuta binadamu, alladhi yudau ala nari, mafuta yakiwekwa jikoni kwenye karai yanakuwaje? Mafuta hayo liyulqa bihi alashya, ili yatiwe vitu kama maandazi au nini, yatiwe ndani yake mle. Amru yakulu, Amru nasi anasema kaanni usfurun, wallahi kwenye sakaratul mauti nilijiona kama ndege mdogo, ala miklatin, niko kwenye kikaangio, yaghli, najiona ninatokota, la huwa ya kama usfuru mdogo kabisa, niko pale nachemka chem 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 chem. La huwa yatiru fayanju, ndege huyo haruki, uwezo hana tena, akaokoka pale pahala. Wala huwa yamutu, na hafi, fayastarih, ila kapumzika. Hadha huwa almautu, na hayo ndo mauti yenyewe ilivyo.